Mbale, sikiliza West FM kwa 94.9 FM.
Kutokana na maradhi mbalimbali, lazima tufuate kanuni za afya, lazima tufuate kanuni za afya. Oh, mtu ni afya kwa kila binadamu. Oh, mama, chakula bora. Aina za vyakula ziko tatu. Kwanza ni kile kinachojenga mwili, cha pili ni kile kinachotia nguvu mwilini, cha tatu ni hasa kinacholinda mwili. Vyakula vyenyewe sasa tunavitaja: nyama na maharage na mayai, mchicha, samaki na maziwa mengi, karanga na ndizi, kabichi na dagaa. Oh, ni vyakula bora kwa jamii yote, vinafaa kula kila siku.
Kilimo Ajira kupitia West FM kila siku ya Alhamisi kuanzia saa 2 usiku.
Zisha katika dakika 2 baada ya saa 2 jioni saa ni za Afrika Mashariki. Ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi Mei 2024. Popote na kokote unaposikizia, hii ni West FM, stesheni ya Kikwetu, tayari kabisa kukujuza masuala ya kilimo. Mimi naitwa Nick Nabangi. Studioni ninao wageni Bwana Martin Wegulo ambaye ni mshirikishi wa shirikisho la wakulima katika kaunti za Kakamega na Bungoma, na vilevile Daktari Stella Wabwoba ambaye ni afisa katika idara ya kilimo kaunti ya Bungoma, anashughulikia hasa kilimo biashara na lishe bora. Hivyo iwapo wewe ni mkulima, hata iwapo wewe hujaanza kilimo pia, karibu kwenye kipindi hiki cha Kilimo Ajira Alhamisi ya leo. Mwanzo wageni wetu, kisha tutaweza kuzungumzia masuala ambayo tumekuandalia leo. Bwana Martin, karibu sana.
Asante sana kwa kunikaribisha kwenye studio.
Na mkijitambulisha tu.
Mimi ninaitwa Martin Wegulo, mshirikishi wa Kenya National Farmers Federation, Kenaff kwa ufupi, katika kaunti ya Kakamega na Bungoma.
Ndio.
Na tumekuja hapa kwenye studio kujadili masuala yanayohusiana na mfumo wa chakula na the policies around hiyo mfumo wa chakula.
Ndio.
Asante.
Asante. Na daktari pia. Daktari, karibu sana.
Mimi naitwa Daktari Stella Wabwoba, nashughulika na kilimo, biashara na lishe bora katika kaunti ya Bungoma hii.
Karibu sana daktari, mara ya kwanza kufika hapa West FM eh?
Ndio.
Haya basi, karibu sana. Na Bwana Martin, tukianza nawe tu mwanzo, tuanze na hili shirikisho la wakulima, kwa maanake unazungumzia kwamba mna muungano kama wakulima. Mwanzo, mbona mkaanzisha Kenya National Association of Farmers hii Kenaff?
Asante. Unajua kilimo ni, tumeambiwa tangu tuzaliwe, ni uti wa mgongo wa taifa,
Kweli.
na uti wa mgongo unabeba kila kitu. Sasa wakulima wamekuwa wa maana sana katika uchumi wa nchi hii, na imekuwa ni bora pia kushughulika na maslahi yao, na ili kuweza kushughulikia maslahi ya wakulima, imekuwa ni vyema wakulima washiriki pamoja, wawe na sauti moja.
Naam.
Na shirika la Kenya National Farmers Federation halijaanza juzi, ni shirika lilianza kitambo sana, mwaka wa 1946. Wakati huo ilikuwa ikijulikana kama Kenya Farmers Union. Baada ya uhuru kukakuwa na Kenya National Farmers Union, baadaye kidogo kukakuwa na KENFAP, Kenya National Federation of Agricultural Producers, na baada ya ugatuzi kukuja wakati agriculture ikakuwa devolved, sasa ndio kukawa na haja pia ya kugatua kilimo na kuelekea kwenye kaunti. Sasa pia KENFAP ikabadilishwa kidogo ikawa Kenya National Federation of Farmers, kwa sababu Sasa ni miungano ya wakulima kutoka kwenye kaunti mbalimbali, kutoka pia na kuna associations kama zile zinaitwa commodity associations na kuna individual farmers. Sasa kwa pamoja kisheria na kirasmi, Kenya National Federation of Farmers Federation ndio shirika linalotambulika na serikali kusimamia maslahi ya wakulima na kuzungumza kwa niaba yao kulingana na mahitaji tofauti tofauti kutoka kwenye vikundi, vitengo, commodities na kaunti tofauti tofauti, na inaanza na vikundi mashinani kwenye sub county, county hadi kufikia kwa National Farmers Assembly. Asante.
Asante. Na nizungumze na Daktari Stella. Je, tukizungumzia kilimo biashara, kwa manake umetaja hasa kilimo biashara na lishe bora, mwanzo tuchambulie kidogo kilimo biashara inahusu nini na lishe bora nayo inahusu nini?
Kilimo biashara tunaangalia vile watu ambao tunaita wakulima wanalima mimea kadhaa, hasa hapa Bungoma tunalima mimea tofauti tofauti, na tunabahatika kwamba udongo yetu ya Bungoma inaweza kukuza mimea yoyote, mimea yote kuanzia kwa mahindi, maharakwe, ndizi, njugu na mamboga yote hiyo.
Kweli. Watu wa mihogo, kahawa.
Hiyo ndio tuna bahati. Sasa tunasema kama mimi mkulima nisifanye tu kulima bila mpango. Nataka mpaka ukuwe na mpango na ujue ukitaka kwenda kwa shamba unataka kupata nini, ile mpaka ukuwe na faida kwa hiyo ukulima yako.
Nipate faida.
Na tunasema kwamba mkulima kabla uanze hiyo unataka ukuwe na mpangilio na ndio uweze kujipanga mapema. Kama unasema mwaka huu nitalima mahindi, nataka uanze mapema kuhakikisha una zile vifaa ambazo utatumia, ile tunaita input.
Ndio. Pembejeo.
Lazima kuwa nao. Yes, ndio hiyo.
Pembejeo wanasema.
Sasa tunaambia mkulima atakuwa kuwa na mpangilio, ujipange so that ukulima yako ikuwe ya faida, kwa sababu ukipanda kitu kama mahindi bila mbolea, bila kutengeneza udongo yako mzuri, utaona hutavuna mavuno ambayo itakufaidi.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu kitu ya kwanza naona mimi naangalia kilimo biashara na lishe bora. Sasa tunasema wakati unalima unavuna chakula yako, uhakikishe familia yako imelishe bora, umekula mzuri chakula ya kutosha.
Ehe.
Kama umevuna mahindi, hakikisha unabakisha ile familia yako itakula mwaka mzima mpaka msimu mwingine ya kufika ukipanda.
Familia. Huuzi chakula tu chote, utapata wapi lishe bora? Na umeuza chote kama wengine wanavyofanya. Lakini wapo wale ambao ni commercial farmers, nasema shamba hili ni la kuuza, lingine la familia.
Ndio hiyo.
Ni kujipanga huko unavyosema.
Lakini tunaangalia hapa Bungoma, average farm watu wengi wana eka 2. Hiyo eka 2 ukilima hiyo tunatarajia kama wewe umefamilia.
Ni familia tu.
Lakini mara mingi kwa sababu sisi pia hiyo kilimo biashara pia tunaangalia kilimo bora ile ambayo watakuwa uvune magunia kama ni kidogo sana 15 kutoka kwa eka moja, 15.
Ehe.
Sasa hiyo naangalia average ya family size hapa Bungoma ni watu 6.
Ehe.
Sasa wewe unahitaji kuwa tuna mahindi magunia 6 kumaliza we mwaka. Nasema mtu unakula gunia moja nini kwa mwaka, meaning vyakula vingine pia utachanganya ndani.
Ehe. Mwaka. Ehe.
Utakula ugali asubuhi saa 7 na jioni?
Na jioni.
Hapana, utakula vyakula vingine, kwa sababu nimesema udongo yetu hapa Bungoma inazalisha mimea yote. Sasa tunahimiza watu kwamba lima maharagwe, lima maboni, viazi tamu, lima mihoko, kuwa na ndizi, hiyo vitu yote na tusisahau hiyo mboga.
Ndio. Uwe na mboga pia.
Lazima kuwe na mboga. Hata wale ambao hawana mashamba tunasema ile kitchen garden, shamba kidogo hiyo kwa compound beside kwa nyumba yako, so that hii vyakula uko na mboga ya kusindikisha, because ugali utakula peke yake.
Ndio.
Sasa ndio tunaongea juu ya lishe bora.
Ndio. Una balance hata matunda, wengine mpera uwe wa boma kidogo, avocado.
Kwanza tunaambia watu shade trees, ile mti ya kivuli kwa boma yake ikuwe matunda, ikuwe mwembe, avocado ama mapera.
Ehe. Avocado. Hata chungwa.
Kwanza avocado inafanya mzuri sana hapa Bungoma.
Kweli.
Sasa na average ukitembea kwa kila boma utapata avocado, hiyo ndio kivuli.
Mm.
Na hiyo ndio imekuwa mafundisho yetu kama sisi watu wa idara ya kilimo, tunafundisha wakulima wetu kwamba badala ya kuwa tuna hizi ornamental trees kwa compound yako, huwa na mti wa matunda.
Ndio. Mm. Mm. Na tukizungumzia lishe bora hapa Bungoma, ukiangalia tunapata chakula cha lishe bora ama tumesahau tuko na chakula aina moja tu, ugali, ama kama ni wengine wanakula muhogo tu? Lishe bora tunazingatia kweli?
Hapa Bungoma tuko sawa.
Mhm.
Na vile tuko na kaunti yetu ni muhimu sana, imeandika maofisa ambao wamesomea hiyo kulima na kula poa.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa mara mingi Bungoma tuko balanced.
Kweli.
Utaenda kwa familia moja utapata asubuhi mama anapewa watoto yake viazi tamu na chai ya maziwa.
Ehe. Ndio.
Yes. Ukifika saa 7 anawapatia watoto yake ile ile wasema siku hizi tumebora kutoka kideri.
Ehe.
Mahindi, maharagwe imechanganywa.
Ndio.
Na kwa vile ziko maofisa ambao wanashughulika huko nyanjani, wale wanasema extension officers wanafundisha mama kwamba ukipika mahindi na maharagwe changanya cabbage ndani.
Mm. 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 Kweli. Mm.
Ama zingine iko mboga ingine hata msevere, malenge changanya ndani.
Ehe. Ndio. Mm.
That one already iko balanced. Huyu amebalance chakula yake vizuri tayari.
Kweli.
Na jioni utapata familia hata wale wanasema wale ambao sitaki kusema maskini, humble background, wale ambao hawana income kubwa, mapato iko chini, lakini wanakula mzuri.
Mm. Mm. Yaani mapato ni kidogo. Mm.
Utapata mama anapewa watoto yake ugali na omena
Mm. Balanced.
balanced.
Mm. Mm.
Sasa hapa Bungoma hatukulii chakula moja.
Mm. Kweli.
Kwa vile hata wale wako rural kabisa ambao mapato yao iko chini, wao ndio wanakula mzuri kushinda wale wa town.
Mm.
Wa town utapata familia mingi wanakimbia kuchukua hii chakula sema junk food, anapewa watoto
Mhm. Yeah. Hivi vya dukani tu.
chips na soda na biscuit.
Mm. Mm.
Unaona, wao wanakula vibaya, ile wanasema junk food.
Mm.
Lakini ukienda kwa kijiji, wakulima wengi wanakula sawa with elimu yao, na ile ingine wako na elimu ya kuzaliwa,
Reserve tuko sawa sawa. Mm. Ndio. Wana balance chakula tu.
wana balance chakula, hawana shida.
Mm. Asante. Asante Daktari Stella. Na tuje sasa Bwana Martin tuzungumzie mfumo wa chakula. Sasa mwanzo tuanze na mfumo wa chakula ni nini, kisha kama shirika mnafanya nini katika mchakato huu wa kuhakikisha kwamba mfumo wa chakula unakuwepo na sera ambazo zinalainisha mfumo wenyewe.
Asante sana. Unajua, wakati daktari amekuwa akizungumza,
Mm.
nimefurahia baadhi ya mambo aliyoyasema, lakini bado pia kuna changamoto kwa mawili matatu ambayo ameyasema.
Mm. Mm.
Kwa kifupi tu ningependa kusema ya kwamba Bungoma ndio chakula kipo, lakini bado kuna shida.
Mm-hmm. Shida gani tena tunakula bwana?
Shida ipo hivi kuna mradi ambao umefadhiliwa na WHH, Welthungerhilfe, na ambao tumejaribu kuangalia mfumo wa chakula eneo la magharibi, sio hata tu Bungoma, Western nzima, na tumepitia kwa huu mradi ambao umeitwa Sust Farm, Sustainable Farming.
Mm. Western nzima. Mm.
Haikuanza tu na kutoa maelezo na ripoti ambazo hazina msingi. Kulifanywa baseline survey kuanza kuangalia mfumo uko vipi kabla hata ya kujaribu kuingia ndani kutatua ama kuelekeza ni vipi tutaweza kufanya. Na kwa ufupi tu itakutikana ya kwamba ili ujue kama watu wanakula vizuri, unaangalia ukuaji wa watoto, na hiyo ni kipimo ambacho kimetambulika kirasmi na World Health Organization. So wakiangalia ukuaji wa watoto inapeana taswira ya watu wanakula vizuri au la.
Tofauti. Mm.
Na utakuta Bungoma kidogo wako tuko 19%. 19% inamaanisha katika watoto 100, watoto 19 kidogo lishe yao haijafikia kiwango kinachohitajika.
Hawako vizuri. Hao lazima ni wa town.
Kakamega, utashangaa sio town. Town hata wanakula vizuri zaidi.
Mm.
Ukienda Kakamega pia shida ipo, lakini wao ni afadhali kidogo, wao watakuwa 12%.
Mm.
Unakuta watoto 12 kwa 100.
Yeah.
Hiyo inaitwa stunting rate.
Oh.
Hawaangalii urefu tu, lakini kuna vipimo hospitalini wale akina mama wanajua. Pili, utakuta kwamba tunanunua chakula kingi sana.
Oh.
72 nukta 2
72.2%
ya chakula ambacho kinaliwa kwenye kaunti hii kinanunuliwa
Ni cha kununuliwa. Ala, madukani.
sokoni, madukani.
Hatujakuza shambani.
Asilimia karibu, yes, asilimia karibu 17.8 tu ndio inakuzwa nyumbani. Alafu watu sasa kwa sababu hii hawana uwezo wa kupata chakula kizuri ambacho wanakihitaji. Tunakula kile tunaita linear equation. Tunakula ugali na ugali na ugali na
Oh, ugali na kitu fulani. Hiyo ndio linear equation.
yes, pia alafu pia kuna kipimo kingine ambacho kinaitwa umaskini wa chakula. Kwa kizungu wanasema food poverty.
Ndio.
Ni karibu 1%.
Food poverty, tunakuwaje na food poverty na sisi tumekuza chakula bwana?
Food, watu watatu kati ya watu 10, ambayo ukichukua kwa the whole population, idadi ya watu, utakuta ni karibu watu nusu milioni.
Hawana chakula.
Ama hata kama wako na chakula kinamkidhi siku hiyo tu, kesho yake hana, asipotoka aende, unaanza zero, unaanza upya, na hiyo ni hatari.
Oh. Tunaanzia zero. Kweli.
Na pia tuliangalia kwamba zile sheria ambazo zina guide uzalishaji wa chakula nyingi hazijaingizwa kwenye mfumo wa maendeleo wa counties, inaitwa CIDP, the County Integrated Development Plan.
Plan. Yes.
Nyingi ya zile mikakati ambazo zinahitajika hazijawekwa kule, kwa hivyo haziwezi pewa fedha. Na umeniuliza mfumo wa chakula, the food system.
Ndio.
Kwenye mradi huu tunajaribu kuangalia uzalishaji wa chakula ambacho kitakuwa cha manufaa, kitakidhi the nutrition requirements vile daktari alisema. Pili, kitawezesha jamii hizi kupata mapato kiasi, kwa sababu ukilima pia hicho chakula sio ule tu mpaka ushibe, lakini pia
Ndio kilimo biashara hicho sasa.
ikuletee pia na mapato kiasi.
Ndio.
Inahitaji pia iwe ni chakula ambacho kinaweza kufanyiwa hata value addition, ili wakati ambapo, kwa sababu hautazalisha Ijumaa, Jumatatu, kuna wakati pia hauzalishi, kinahifadhika na kinahifadhika vipi, ama kinaweza ongezwa dhamana ili nawe pia ukafaidika baadaye, ili tusiwe kwenye huu mtego wa tukivuna mahindi gorogoro yetu ni 40, wakati mahindi yetu yameisha kwenye store ni 220.
Inashuka sasa.
Ili tuweze so hata wakati tunalisha tunapanda nini? Uko na ng'ombe, kuna kuku, kuna mboga, kuna muhogo, kuna mtama, kuna mawele. Vyakula vya zamani pia vimeanza kutoweka, hivi kwamba unakuta wakati magonjwa mengine yalikuwa yanatibika na chakula bila sisi kufahamu, huo ujuzi unapotea.
Ndio.
So mradi tunajaribu kuangalia ni wapi tunapotea. So mfumo wa chakula unajaribu kuuanisha hayo mambo yote ili iwe ya kwamba tumeleta pamoja vipengee vyote ambavyo vinahusika kwenye kuzalisha: mazingira, watu, pembejeo, mikakati, the processes, infrastructure, institutions na kadhalika, ili na zile vitendo vyote ambavyo vinahusisha kwenye uzalishaji, processing, kusambaza na hata kukila hiki chakula. Vile daktari alisema, unaweza kuwa na chakula lakini unakipika vibaya hivi kwamba bado hakikufaidi. So hayo mambo yote ndio tunaita mfumo wa chakula, the food system.
Ndio.
So inaleta pamoja kuanzia kwa duty bearers, rights holders, processors, agro dealers, marketers na sisi kama pia vile tuko hapa kusambaza habari kwa watu wengine, ili ijulikane tunapong'ang'ania jambo fulani ni nini tunasema tukielekea wapi.
Ndio. Habari ndio. Ndio.
Asante.
Asante. Ni dakika 20 sasa baada ya saa 2 usiku saa za Afrika Mashariki. Kama ndio mwanzo tu unafungulia redio yako, hii ni West FM, stesheni ya Kikwetu. Tunazungumza na mshirikishi wa shirikisho la wakulima naitwa Kenya National Federation of Farmers katika kaunti ya Kakamega na Bungoma, Bwana Martin Wegulo. Naye Daktari Stella Wabwoba ni afisa katika idara ya kilimo Bungoma, akishughulikia masuala ya kilimo biashara na vilevile lishe bora. Iwapo utakuwa na swali lolote, basi kwenye SMS 23669 23669 ndio SMS number, lakini pia laini za simu zipo wazi tu. Baadaye kidogo Nitakupa fursa ya kuuliza swali lako kupitia 0745 449546 na 0700352212. Ni mazungumzo ambayo yanaendelea, hivyo usikwende mbali. Baada ya dakika moja narejea na kuzungumzia, je, ni nani hawa basi wanabeba jukumu la kuendeleza mifumo ama mfumo huu wa chakula ambao unahitajika?
Unasikiliza Kilimo Ajira.
Ana maharage na mayai, mchicha, samaki na maziwa mengi, karanga na ndizi, kabichi na dagaa. Oh, ni vyakula bora kwa jamii yote, vinafaa kula kila siku. Kutokana na maradhi mbalimbali, lazima tufate kanuni za afya, lazima tufate kanuni za afya. Oh, mtu ni afya.
Anaitwa Mbaraka Mwinshehe na kitu chakula bora, mtu ni afya bwana. Dakika 24 baada ya saa 2 saa ni za Afrika Mashariki. Wageni wangu karibuni tena. Nianze na Daktari Stella. Unasikia bwana, mtu ni afya. Sasa katika idara ya afya, sijui kama zipo juhudi zozote ambazo mnafanya kama idara ya afya kuhakikisha kwamba ndio tunafanya kilimo, lakini kisiwe kilimo tu, kilimo biashara, lakini pia kusisitiza lishe bora kati ya wananchi na wakazi wa kaunti ya Bungoma kwa mfano.
Yes. Katika idara ya kilimo tunaangalia ukulima, but tunasema tunalima nini na kwa sababu gani. Sasa kama sisi kwa idara ya kilimo tunaangalia kuna zile strategies ambazo tumetilia mkazo sana ili tuweze kuwa na chakula ambayo itatosheleza sisi tuwe na afya.
Ndio.
Kwanza tunaangalia leo tunafundisha wakulima. Tunafundisha wakulima kwamba ukitaka shamba lako liendelee kuwa na mbolea na iweze kusaidia mimea yako, nafanya ile nasema crop rotation. Tunaambia wakulima kwamba usilime tu mmea moja season hii na hizo inafuata na yenyewe, naambia rotate, kwa sababu kila mmea inahitaji nutrients tofauti.
Kweli.
Lakini tunasema kama umelima mahindi msimu huu inafuata short season, usilime mahindi, lima mimea ingine kama viazi tamu, kama njugu, hata lima mboga.
Changanya njugu.
Kama una shamba kidogo kama nusu eka na ulima mahindi, ukivuna mahindi yako weka mmea ingine, hata kama sunflower.
Ndio.
Hiyo itachukua tu miezi 3, na hiyo ni nutrients ambazo sunflower inataka kutumia, sio ile mahindi ilitumia.
Kweli.
Sasa hiyo itasaidia. Alafu tunaambia pia wakulima fanya ile nasema agroforest. Agroforest nasema changanya miti na mimea.
Unachanganya mimea.
Ndio sababu hiyo miti ambayo haidhuru mahindi inafanya ile nasema ina supplement
Ingine naangusha kama ni majani iwe mbolea.
kama gravile. So nasema intercrop da hiyo. Pia tunasema wakulima tunawaambia kwamba tupunguze waste. Chakula mingi inaharibika shambani, there's a lot of wastage. So tunaambia wakulima what we do, tunawafundisha. Tunafundisha tuna create what we call awareness.
Ndio.
Wajue kwamba chakula unatakana uitunze mzuri. Ndio naona hata kuna shirika mbalimbali ambazo zinafanya kazi na sisi watu Bungoma. Tunaambiwa wanasaidia sisi ili chakula isikuwe wasted. Kama shirika kama KESEP, Kenya Cereals Enhancement Program, ile wanafanya facilitate kufundisha wakulima ili waweze kutengeneza chakula yao mzuri.
Kama ni kukausha, kutoa shambani lini, ndio.
Kama tukausha ndio hiyo. So that pia isaidie chakula isiharibike.
Kingine kisiharibike.
Lakini mara mingi shida yenye tuko nayo hapa, mahindi inaoza sana. Kama wakati wa kuvuna ikiwa mvua mingi, utapata kwamba mahindi yako itaoza mingi. Sasa kama shirika, idara ya serikali yetu ya Bungoma mpatia wakulima dryers ile kukausha mahindi ndio isiharibike.
Kilimo. Mahindi, ndio.
Pia tuna what serikali imefanya kwamba there's equitable, what you call equitable access strategies ensure that watu wako na food is nyumbani kwao.
Ndio.
Naambia like unasema unaangalia areas like you are supposed unataka kule chakula kama we call food deserts. Unaangalia that watu wanataka kule chakula ambayo iko fresh na hii pia iko affordable.
Ndio.
And then there's iko pia ile there's iko subsidy. Imejaribu kusaidia wakulima ambao uchumi wao iko chini, wanapewa subsidized fertilizer
Gharama ya uzalishaji iwe chini.
iwe chini. Na tena serikali yetu tukufu inapea wale wengine wajiwezi kabisa, wanapewa mbolea bure na mbegu, na wapeana pia maofisa kwenda kuwafundisha.
Bure. Ndio.
Wanaitwa extension officers wameandikwa, watafundisha hawa. Pia tunawaambia wa diversify crops, wa reduce so that wapunguze hii ile tunaita monoculture, and then so that pia wa diversify so that because of climate change, unaona mimea fulani inaweza kufanya mbaya maybe kwa sababu kama iko mvua mingi, tunaambia watu wapande mimea ambayo itahitaji hiyo mvua.
Ndio.
Na wakati kuna wakati mwingine kwa kiangazi pia tunawafundisha wapande ile mimea ambayo itastahimili kiangazi
Imechukua muda mfupi pia kukomaa.
kukomaa haraka. Then also tunaambia kwamba wanatakana inafanya ile tunaita regenerative farming. Tunasema hii ni kwamba encourage wa practice ile kupanda mimea ambayo ita restore soil health na pia wapunguze chemicals kwa udongo. Kama Bungoma hapa mfanya analysis, umejua udongo yetu iko acidic na chumvi mingi sana. So tunaambia wakulima watumie inorganic fertilizers na tena mbolea kama DAP, diammonium phosphate, nasema hiyo ndio pia inachangia chumvi kwa udongo. Sasa ndio unaona wameleta agriculture imeadvise kwamba lete mbolea ambayo haina asidi mingi like Mavuno, like Baraka fertilizer.
Ndio.
Hiyo ndio tunahimiza wakulima watumie hiyo ili wapunguze udongo, uchumvi kwa udongo, ndio waweze kupata mavuno mingi.
Haya ndio baadhi ya mambo tu ambayo kama idara ya kilimo mnafanya Bungoma, eh?
Ndio hiyo.
Sijui kama wakulima wanakumbatia haya mambo ambayo mnawafunza ama ni hadithi kwao tu. Kwa maanake sasa utekelezwaji wa mambo ambayo wanafunzwa wakulima.
Vile tumewafundisha wakulima wetu, wengi wao hata ukitembea sasa ukiangalia mmea huku nje iko crop mzuri sana, meaning wamezingatia ile mafundisho tumewapatia.
Ndio.
Na kama sisi kama extension officer, wajua sisi kwetu tunasema unaweza ng'ombe kwa maji na asikunywe, anasimama kukojoa na kurudi nyumbani.
Na akose kunywa, anarudi.
Sasa sisi tukiwafundisha mkulima anaweza fika mahali asifanye vile tumemfundisha, lakini ile tunafanya tunakuanga ile tunafanya follow up, kuona labda mkulima hakusikia mzuri, tunasisitiza hiyo na tule na request serikali yetu iweze kufacilitate our extension officers ili waweze kufikia wakulima bila wanapewa hii free fertilizer na seed.
Ndio. Kweli.
Natakana maofisa wale serikali imeandika waweze kufuatilia follow up, ndio tuone wakulima wanatilia mkazo ile tumewafundisha ama hapana.
Wanafanyaje? Ndio. Asante. 32 sasa baada ya saa 2. Bwana Martin, tuje sasa na kwa manake tuko hapa na afisa katika idara hiyo ya kilimo. Sijui kama hawa ndio duty bearers ambao unazungumzia na kama wanatekeleza wajibu wao vilivyo.
Asante sana. Unajua, kwenye mfumo wa chakula, in the food system, kuna stakeholders wengi.
Ndio.
Katiba ya Kenya inatambua Haki ya kila Mkenya kupata chakula cha kutosha, chakula kinachofaa is actually a constitutional right.
Kupata chakula, lishe bora.
Kupata chakula kinachofaa, kisafi, cha kutosha. Lakini sasa unajua swali ni what is the use of a right yenye huwezi uka exercise? Wakulima na wananchi kwa jumla ni rights holders, au ndio wenye hizo haki, wao ndio wako na hii haki ya kupata chakula, ya kupata lishe. And ni hii haki ambayo huruhusu actually hata serikali kuleta chakula cha msaada.
Ndio.
But kuna hili lengo la watu wanafaa kujikidhi mahitaji yao, sio kutegemea wazalishe chakula cha kutosha.
Wenyewe wazalishe chakula chao.
Na ni nini inawazuia kuzalisha chakula cha kutosha?
Ndio.
Hilo ndilo lengo la SUSTFarm.
Ndio.
Tunaweza tukawainua wakulima na washirikadau wengine ili tuweze kuwa na mfumo wa chakula ambao unatuwezesha kujikidhi kwa chakula kinachoweza kutufaa, ili wale ambao labda hawawezi ndio sasa liwe jukumu la serikali kuwafikia. Na ndipo sasa kwenye katiba yetu ya Kenya, I don't know how to say it kwa Kiswahili, section 43 says every Kenyan has a right to food. But sasa tunajaribu kujiuliza ni vipi watafikia haki hii ya chakula. So shida ni nini? Hayo ndio maswali tunajiuliza. Na kwenye mradi huu shirika la Anglican Development Services wamejaribu kufikia wale wakulima nyanjani, kuwafunza jinsi ya kupanga mashamba yao, kulima hivyo vyakula ambavyo daktari ametaja, ili awe na hiyo variety. Niko na mchicha, niko na mahindi, niko na ndizi, niko na muhogo, niko na kuku, niko na mayai kidogo, na kama sina basi hivi ambavyo nimekuza vimeniwezesha kupata hela kidogo, naweza kuvinunua kwa jirani ambaye amepanda kile mimi sijapanda. That variety ni kitu ambacho kinahitaji mafunzo, kinahitaji rasilimali ambayo itatokana tu na bajeti, na bajeti kupangwa vizuri, na itapangwa vizuri tu iwapo wale wakulima ambao ndio wenye haki pia watakuwa na sauti ya kusema shida yetu ni hii na hii na hii. So katika huu mradi na katika maisha ya kilimo kwa ujumla, sio mambo tu na kubeba jembe na kutoa jasho, ni mambo pia na unalima kivipi, shida ni ipi, na hii shida unaweza ukaifikisha kwa wale ambao ni majukumu yao, wale tunaita the duty bearers. Kuna watu kwenye taifa hili wanalipwa mshahara kuendeleza kilimo, lakini hawawezi endeleza kilimo kama hawajui mahali shida ipo. Wao wanaweza wakatatua tatizo ambalo labda sisi hata hatulioni kama tatizo, na lile ambalo ni tatizo hakuna mwenye analishughulikia. Kwa nini? Kwa sababu hajaelezwa. So ni fursa kupitia kwa vipindi kama hivi na mradi kama wa SUSTFarm ambao unafanywa na Kenaff na Anglican Development Services, watu waweze kupata nafasi. Vile umesema, hata laini ya simu inaweza funguliwa, mtu aseme. Na tumetembea kwenye vijiji Kakamega, Siaya, Bungoma, tukizungumza na wakulima, na kuna mambo ambayo wametaja, lakini sasa kuyafikisha pale ambapo yatashughulikiwa administratively, pesa itengwe, ama vile daktari alisema, kama ni extension officers wapatiwe facilitation, nutritionist waweko kuwafunza jinsi ya kukipika, kuhakikisha ya kwamba hawa watoto wadogo ambao ndio chanzo na mwendelezo wa jamii wamelishwa vizuri, ili wasije wakapotea kwa sababu ya kukosa chakula. So rights holders wako na jukumu lao, lakini duty bearers pia wako na majukumu yao ambayo ndio tunajaribu kuwasaidia. Je, kwa mfano nikitaja tu, tukiuliza wakulima wetu eneo hili la magharibi ambalo tunasikika sasa hivi, wangependa serikali iwafanyie nini?
Ndio.
Kuna jambo limetokea, kwa mfano kujenga aggregation centers. Je, wakulima wana aggregate nini?
Wana mazao.
Wanajua ni nini? Wanajua ni mazao gani wanafaa kupeleka kwa hizo aggregation centers? Kama ya Bungoma iko imejengwa Sangalo, ya Kakamega imejengwa Likuyani. Lakini ukitembea utakuta wakulima wanakuuliza tunapeleka nini huko. Inamaanisha Huo ufahamu haukuwafikia hivi kwamba hata kilimo wanachokifanya bado hakitawafaa, na hizo aggregation centers huenda zikakosa maana. Kwa nini? Kwa sababu zina aggregate nini? So kufikisha ujumbe itasaidia ili hata wanapolima sasa, tutafanya hicho kilimo biashara alichokitaja. Nitalima nikijua hata nisipokula nitapeleka mahali fulani na kitaongezwa thamana. Lakini la mwisho hapo, vile umeuliza, duty bearers pia wanafaa kusikiliza ni nini wakulima wanasema. Unajua tumekuwa na shida ya kwamba tumepata suluhu ya matatizo ambayo hatukuwa nayo, sasa yakaleta tatizo jipya.
Ndio.
Na kuna matatizo ya zamani ambayo yapo tu tumeyakubali sasa ni kama donda ndugu, na haifai kuwa hivyo.
Ndio.
Ndiposa tunajaribu kuhimiza wakulima hata kupitia kama kwa mazungumzo kama haya, wanajua wako na haki ya kufikia wale ambao wamejukumiwa, ili wasikilizwe, ili wafahamishwe cha kufanya, ili waelekezwe ni wapi tunaweza enda, ili mfumo wetu wa chakula uweze kutubeba, sio uwe mzigo kwetu. Asante.
Asante. Dakika sasa ni 20 tu zimesalia kabla ya saa 3. Kabla tuendelee, kwa manake tutakuwa tunazungumzia pia ni nini hiki tunafanya ili tuhakikishe kwamba mifumo ya chakula inakuwa bora, lakini pia kuwe na sustainable agriculture ambayo inahakikisha kilimo biashara lishe bora. Lakini ningetoa fursa kwako msikilizaji ambaye sasa unategea kuuliza swali lolote lile na pia kuchangia iwapo kweli hawa duty bearers ambao unasikia kwamba wana jukumu la kuhakikisha kwamba wewe unafanya kilimo ambacho kinastahili na value addition ambayo inastahili. Iwapo una swali lolote kuhusu haya ambayo tunazungumzia, basi sema nasi kupitia 0700352212 na 0745449546. Kilimo Ajira ndio makala hapa West FM station ya Kikwetu. Hello.
Halo,
Uko salama?
habari ya
Kwema, kwema kabisa.
Bungoma. Nimempata mzee Wekutu mwenyewe nikiwa maeneo ya Ngikona, Kakamega County.
Una swali mzee Wekutu?
Niko na swali, ukikuja ukikombea kama kwa mfano hasa mbolea ya mafuno ya TAP, unapo saa zingine kutumia kama mafuno unapata mafuno yao inakuwa chini kidogo, lakini ukitumia TAP na ukienda kama kwa ofisi ya serikali hawataki mambo na TAP, wanasema kwamba iko na asidi mingi kwa sababu ya mchanga. Tunaweza tumia mbolea gani sasa ndio mzuri ya kuhifadhi at least mchanga kiasi?
Haya, asante mzee Wekutu. Hello.
Hello, habari ya kando?
Kwema kabisa, uko salama?
Niko salama, salamia mgeni.
Haya, hawa hapa.
Mimi
Tumesalimika.
naitwa Margaret mama yao. Nataka tu kuuliza mama yao.
Margaret?
Nataka tu kuuliza mgeni wetu, unapopanda mahindi na iko na maharagwe ndani na upike hii madawa ya gavana, inaweza kuathirika ama inakuaje? Sababu nimepanda mahindi na nimeweka maharagwe katikati ya mahindi. Sasa nikipiga dawa ya gavana inaweza kuathirika?
Haya, asante. Hata ingawa hawa si wenye ile gavana unayotaja, lakini tutaona kama watalijibu hilo. Hello.
Hello Kandola.
Nabangi hapa.
Naona banki.
Una swali, unaitwaje mwanzo?
Malimbe Peter kutoka Kamnyongole.
Swali lako.
Swali langu ni kwa mkubwa hapa kwetu Kamnyongole hapa hivi. Tukipanda mahindi mbolea naona naweka mara tatu ndio tuvune. Hebu atusaidie tutumie mbolea gani tofauti kando na hiyo. Tukijaribu cereal board tunaweka mbolea mahindi haibadiliki mpaka tunaona mahindi ya mbolea ya duka ndio mahindi ibadilike. Mchanga yetu ndio ile mbolea gani?
Watu wa Kamnyongole wanauliza mbolea ipi bwana? Huyu anasepa, nichukue kama wawili alafu tuyajibu yote kwa pamoja. 0700352212 na 0745449546. SMS ni kwenye 23669 23669. Kuna SMS pia ambazo nitakuwa napitia hapa nijue wananchi wanaulizaje. Labda kabla ya kurejea kwenye simu, acha tuanze na hawa ambao umeuliza. Mzee Wekutu ameuliza mbolea kwamba zipo zile ambazo zinafanya vizuri, lakini ipo ile ambayo pia haiwasaidii mno.
Bwana Martin, sijui kama unajibu kwa huyu mkulima mzee Wekutu ama ni haya basi. Daktari, mbolea.
Asante sana mzee Okutu kwa leo swali. Inamaanisha kwamba wewe ni mkulima serious.
Yes.
Wewe ufanye tu mkulima because wengine wanafanya.
Yes.
Wewe sasa ndio mtu yangu. Naongea juu ya kilimo biashara.
Ndio.
Nafanya ukulima ambao inaleta faida. Ndio sababu umeuliza hilo swali. Ningependa kuambia kwamba kutaka kujua mbolea gani ndio itafaa udongo wako, ningependa kwa advice kwamba ita wataalamu wafanye soil analysis. Hapo ndio watakuelekeza wajue udongo yako inakosa nini, inataka nutrients gani. Kwa kusaidia, tafuta ofisa wako wa kilimo, atakuelekeza ili wakuje wafanye soil sampling na wapeleke wafanye analysis, kisha wakupatie majibu wajue udongo yako inakosa nini na wakuadvise watatumia mbolea gani.
Alafu pia Peter pia amesema mambo ya mbolea, yuko Kamnyong'ole. Anasema anaweka mbolea kama mara tatu bwana kabla avune chochote. Huyu shida inaweza kuwa nini?
Ningependa kuliingiza hizi swali na kile tulitaja duty bearers, rights holders, na vile daktari amejibu.
Ndio.
Unajua kulima ndio vile tulisema usibebe jembe utoke jasho peke yake. Ndugu Peter ameumia kiasi kwa sababu unajua nataka uweke mbolea mara 3 4.
Tatu bwana.
Sasa hapa pia kuna mipango fulani ambayo imefanywa na mashirika. Kwa mfano kuna mpango wa ProSoil. Ukifuatilia huo mpango unaona wanajaribu kutunza udongo ili udongo uweze kukubebea mimea yako kwa urahisi.
Na rutuba ya udongo tu bila hata kuhusisha mambo ya mbolea.
Exactly.
Utunze udongo.
Sasa hivi unakuta ya kwamba hii ni changamoto, na sio kwa Peter peke yake ama watu wa Kamnyongole peke yake, maeneo yote eneo hili.
Ndio.
Ndiposa tunasema sasa kwa wale tunawaita duty bearers, wamefahamu kwamba shida yetu huenda hata ikawa sio kuletewa mbolea. Shida yetu huenda ikawa udongo hatufahamu unahitaji nini.
Na unatunzwa kivipi?
Kwa hivyo serikali ya kaunti, serikali kuu ingefaa labda kuweka rasilimali kwenye kutambua udongo unahitaji nini na wakulima wanafaa kushauriwa vipi, ama ni mimea ipi ambayo inaweza ukatumia udongo huu vizuri ili tuzalishe chakula zaidi.
Ndio.
Unajua sasa shida moja ambayo imetokeza kwa swali la mzee Kutu, hata ndugu Peter, hata dada Margaret, sijui kama umegundua ya kwamba wote mahindi ni kama ndio mmea ambao peke yake wanautaja.
Ndio. Pekee.
Hivi ni kwamba mafunzo pia ya kujua ya kwamba kilimo sio mahindi peke yake. Mahindi ni mazuri na wanafaa kulima na walime vizuri, lakini wanafahamu ya kwamba kuna mtu anavuna magunia 42 kwa ekari moja na yuko tu kwenye eneo hili letu la magharibi, lakini hapa yeye analia ya kwamba anaweka mbolea mara tatu na labda afikishi gunia 10. So wakati wanapopeleka sasa hisia zao kwa wale duty bearers, wanaomba nini?
Viongozi hasa.
Viongozi hasa wanawaomba nini? Wanaomba mbolea zaidi, ama wanaomba wapimiwe udongo, ama wanaomba wafunzwe jinsi ya kutengeneza mbolea, ama tupewe mimea ambayo hiyo ndio tunataka sasa. Pia nao wawe na hiyo changamoto, na nimefurahia ya kwamba tayari sasa yeye ameona shida. Je, anaelekeza hiyo shida wapi ama vipi? Amejiunga na kikundi ambacho kinaweza kikainua sauti yake. Yeye ni memba wa ADS ama yeye ni memba wa Farmers Group, yeye ni memba wa Kenaff, yeye ni memba amewahi kuona mradi ukiendelea na akautumia, ama ni wale wa kuona tu na kuacha.
Farmers group. Kunyamaza. Na ndio maana yule wa maharagwe na mahindi ameuliza kwamba, nadhani alikuwa anaulizia kwamba akipiga dawa shambani, najua kwamba nyinyi hamuhusiki na dawa, lakini kijumla tu mkulima kama huyu unaweza mshauri kivipi?
Kabla daktari aingie, wacha mimi ningesema hivi. Katika ile tumesema the right to food, it is not just food, the right to safe nutritious food.
Ndio.
Na hiyo hali ya kuchanganya mahindi na maharagwe ni nzuri, ili unatafuta protini na starch.
Ndio.
Lakini pia kutegemea sana hizi kemikali kuna changamoto zake. Kwa hivyo utakuta hizo kemikali kuna mashirika ambayo Shughulika na hizo haswa watapeana the scientific approach, lakini utakuta ili iue kwekwe, aidha itaua zile broadleaf ama itaua grasses na kadhalika, na residual effect ni nyingi. So sisi hatupendelei sana kuzungumza kuhusu kutumia dawa hii kufanya vile, lakini ikiwa udongo utashughulikiwa vizuri na ikiwa sheria zitakuwepo za kutunza yale madawa ambayo tunatumia yawe safe, then atapata mwelekezo kutoka kwa hao hao duty bearers, kama ni agro dealers ama ni watu wa Poisons and Control Board. Hatutakuwa na madawa ambayo yanaweza kutudhuru. Asante daktari.
Asante. Daktari, sijui kama unaweza changia kidogo pia.
Ile ningependa kusema hapa sasa kuhusu madawa, anasema ana intercrop mahindi na maharagwe, tena anauliza akitumia hii dawa itakuwa namna gani? Ile advice yangu ni kwamba tafuta maofisa wako wa agriculture. Kila county imeandika maofisa hao watu wale kwa ward level, ingine hata kwa kijiji wanaweza kumsaidia kwa advice, kwa sababu watalink na watu wa Agriculture Livestock and Research Institute KALRO.
Ward level, kwa ward level.
Kuna moja Kakamega, ingine Busia Alupe, ingine iko Kitale. Za kulink ndio watakuwa advice kulingana na research wamefanya, ndio kwa advice utatumia madawa gani. Na maofisa ni kitu ya kwanza, kwa sababu maofisa siku hizi kila mkulima ana simu, maofisa pia wako na simu. Sasa ile advice yangu ni kwamba hakikisha uko na nambari ya simu ya ofisa wako wa agriculture.
Ndio.
Sasa maswali kama hayo atakusaidia sana. Kama hawezi atakulink na ile shirika ambayo itakusaidia ndio uweze kujua tunatumia madawa gani kwa kufanya kitu gani.
Ndio.
Kama saa zingine hiyo madawa tunapika labda kuua wadudu, ama ingine inakuwa kama ni foliar feed whatever.
Ndio.
Sasa kama wewe mkulima, tafadhali hakikisha kuna namba na ofisa wako wa extension wa agriculture atakusaidia. Na kuna pia non-government organizations wale ambao pia wana offer extension services.
Ndio.
Tafadhali kama mkulima, watu kama hao lazima ukuwe nao, namba zao, watawaita huko shamba lako na watakusaidia.
Ndio. Haya basi, asante. SMS ni nyingi kweli. Wapo wengine ambao pia wanauliza maswali tu ya je, ni chakula gani ambacho kinahitajika kukinga ugonjwa? Wale ambao yani maswali yana rotate around chakula. Anasema oh, mtoto mchanga akitumia mayai kwa wingi ina athari zozote? Yani ni baadhi ya maswali tu. Naona lishe bora ni kama ni topic ambayo inaleta changamoto kwa watu wengi kuhusu lishe bora. Sijui kama idara mtafanyaje ili watu wetu wajue mambo haya ya lishe bora, ni chakula gani kiko safe kwa watu wazima, wazee, watoto.
Tunaambia wananchi kwa jumla kwamba hii mafundisho iko na maofisa wamesomea hiyo, mimi nikiwa mmoja yao.
Nutritionist.
So tunawaambia watu wajiunge katika vikundi na waite ofisa atakuja kuelimisha. Kama mimi kama kikundi kama watu kama 20 wananiita, wanakuja, nasema unakuja utufundishe about nutrition ya familia kwa jumla, watoto, adults and adolescents.
Nutrition, yes. Ndio.
Sasa wajiunge katika vikundi na maofisa wako wameandikwa na serikali yetu, watakuja kuwaelimisha. Na tena mara mingi tunafanya practical. Tunafanya practical tufundishe jinsi ya kupika chakula. Wengi familia mingi wana chakula lakini wapati nutrition, upishi yao ni mbaya. Wanajaza maji kwa mboga, hiyo maji kisha wanatoa wanamwaga. So nutrients zote wamemwaga.
Sasa imeenda.
Nutrients zote wamemwaga. Sasa tunahimiza kuwa katika vikundi na ofisa watakuja kuwafundisha.
Ndio. Asante. Na Bwana Martin, kwa sababu ya time tunazo dakika kama 8 tu za kuzungumza. Sijui kama ni nini tunastahili tufanye basi. Maanake yapo mengi ambayo we have fallen short. Ni nini tufanye basi?
Asante. Daktari ametaja vizuri, na ningependa tu kwa ruhusa yake niseme hivi. Mojawapo ya changamoto kubwa ambazo tuko nazo kwenye jamii zetu ni kwamba hatukuli vizuri. Tunakula kushiba, sio kurutubi, sio lishe bora.
Sio lishe bora.
Na lishe bora ndio ina affect intellect ya watu wengi. Yeye ni nutritionist na anajua. Unajua kuna huwa tuna wakati mwingine inakuja kama kejeli.
Ya kwamba kuna maeneo hakujawahi patikana mtu wa grade A.
Hawasomi vizuri, kumbe walianzia kwa kutokula vizuri.
Hawasomi vizuri na dhana huwa ni kwamba wanazaliwa wajinga.
Kumbe hata kula pia ni inachangia.
Sasa ili mambo kama haya yatatuliwe vile umesema, daktari amegusia vizuri, watu tuzoee kuunda makundi. Sio rahisi kufikiwa ukikuwa wewe mtu mmoja, lakini mkikuwa kikundi ni rahisi kuita usaidizi na ni rahisi hata kusikilizwa.
Mtu mmoja
So watu waunde makundi ya wakulima, ya social development, na ndiposa Kenaff iko pale.
ya wakulima.
Kenaff tunaandikisha wakulima wawe ni wa special value chain ama ni wakulima tu kwa cooperative ama vikundi.
Ndio.
Na ndiposa sasa unaweza ukashirikishwa na makundi kama Anglican Development Services, ufikie Weltunga. Hata ukienda kwa wadhamini kama GIZ hawatashughulika na wewe as an individual, wanataka kundi, kwa sababu hivyo ndo tutafikia watu wengi.
Ndio. Wanataka kundi. Wakulima wengi.
Alafu tukishaunda haya makundi, tuseme shida yetu ni nini.
Tutoe sauti.
Toa sauti bwana.
Nini tunataka tushughulikiwe?
Wewe Nick, wewe ni mtu wa huku kwetu, na kikwetu wanasema mwenye kukohoa ni bora kuliko mwenye anajikuna.
Kweli.
Wewe ukijikuna wewe mwenyewe ndio unajua lakini ukikohoa
Unajua kukohoa utasema kuna shida?
nini kinakutibu?
Ehe.
Alafu tukishafunzwa pia nayo tu we practice, tufanye pia yale ambayo tumefunzwa. Tusifunzwe tu alafu inabakia ni an academic exercise, lakini watu tujifunze na tutake kula vizuri. Usikule kama maskini alafu unataka ukue uishi kama tajiri.
Tajiri. Kweli.
Wewe ukisikia kiongozi wako ule unaheshimu, atie unywa tu chai ya sturungi na kangumu moja ndio hiyo siku yote, utamwamini kama kiongozi?
Asante. Sasa nichukue kauli za mwisho mwisho wa kila mmoja, tukianza na daktari, kwa maanake ushazungumzia mambo mengi ambayo tunastahili tufanye kama wakulima. Sijui kauli yako ya mwisho ambayo unamwacha nayo mkulima na hata mkazi katika sehemu tofauti za magharibi ambaye anakusikiza.
Ile ningependa kusema ni kwamba ziko challenges mingi sana, changamoto mingi sana kuhusu issues ya chakula. Sasa tunasema shida ni kwamba iko resource competition. Resources tuko nazo ni kidogo na haziwezi tosha na hazitawahi tosha.
Ndio.
Sasa tunasema ile tungependa watu wafanye namna hii, wa avoid kuwaste chakula. Pili, tunataka watu wazingatie lishe bora, nutrition, na waweze kuitisha, kudemand mafundisho. Wasikae tu wangoje Yesu akuje. Nataka watu wenyewe wa demand, wanasema tunataka hii, na watafute wale watu ambao watawasaidia. Na vile vile nasema, wewe kama ni mkulima lazima ujue ofisa wako wa kilimo, ujue ofisa wako wa veterinary anaweza kutibu ng'ombe yako, ujue daktari wako yule anahusika na maneno ya lishe bora. Ndio vitu kama hizo zina rotate around hapo.
Ndio.
Na pia ujue pia watu ambao wanaweza kupewa elimu kuhusu financial management. Mara mingi watu wanapata pesa na kuitunza mzuri wanaharibu. Hiyo knowledge pia tunasema knowledge is power, na kila mtu aitafute.
Ndio. Asante Bwana Martin, dakika yako mbili. Dakika zako mbili aise.
Asante. Mambo ni mengi, muda ndio mchache.
Saa ndio chache. Saa ndio chache.
Asante. Mimi ningependa kusema hivi, wakati tunapozungumza tukikuta fursa kama hizi, tujifunze kutambua shida zetu ni nini. Kama watu wakazi wa eneo hili la magharibi, tujue shida zetu ni nini. Ya pili, tujue mahali pa kuelekeza hizi shida ili tupate msaada. Kwa mfano, wakati huu kama wakulima tuko na what we are calling community response mechanism. Tusikilize maoni na tujaribu kuyatatua, na wasikilizaji wanaweza kutuma kama hata hayo maswali ambayo baadhi wametuma, kuna namba ya simu ya ninaweza wapatia, wanaweza tuma ili tuweze kuyashughulikia baadaye. 0743 754 100.
0743 754 100.
Yes, tunaita the CRM, the Community Response Mechanism. Pale tuko na Washirikadau wengine, maafisa wa kilimo, wa nutritionist, hata na kama sisi ambao tunaweza kuipeleka nje. Alafu ya mwisho, watu pia wapange na watake kuishi maisha bora kuliko vile tulivyo. Let us plan to have a better life and a better future. Tusikubali tu ya kwamba ati sasa sisi matatizo tumeyazoea. Hapana.
Tuboreke.
Tuboreke na tutake bora. Then hivyo tutajitoa na tutafanya bidii zaidi. Asante.
Asante sana Bwana Martin Wegulo, ni mshirikishi katika Kenya National Federation of Farmers Kakamega na Bungoma, na vilevile Daktari Stella Wabwoba ni afisa katika idara ya kilimo hapa Bungoma. Ni mazungumzo ambayo bila shaka inastahili yaendelee ili wakulima na wakazi wa magharibi waendelee kuboreka katika shughuli zao za kilimo, isiwe ni kilimo tu, iwe ni kilimo biashara, na vilevile mambo ya lishe bora hayatuzingatie. Na ushajuzwa kwamba wewe ukiwa katika kikundi itakuwa ni rahisi kufikiwa kuliko ukiwa mtu binafsi tu. Asante kwa wageni wangu na asante kwako wewe msikilizaji kwa kufuatilia makala haya ya Kilimo Ajira. Hadi Alhamisi ijayo, mimi naitwa Nick Nabangi. Endelea kutegea stesheni hii ya West FM.
Umekuwa ukisikiliza Kilimo Ajira kupitia West FM, stesheni ya Kikwetu.